Tulishaweka utaratibu. Pesa hizi zinazokusanywa ni za wananchi, sio za kwetu. Wapeni risiti wananchi, na nyinyi wananchi msitoe pesa zenu bila kupewa risiti. Mnapofanya michango hii ya kimaendeleo, usikubali kutoa pesa yako bila kupewa risiti, na hilo mtendaji ulifuatilie. Tunavyo vitabu vya HW5, ndivyo tunavyovitumia kwenye halmashauri hii. Utakuwa umeenda sawasawa na Mr. Kakuru pale, hata kama likitokea la kutokea, utampa vielelezo kwamba hapa tulichangisha hela hizi na hizi, tumejenga shule hii au tumejenga zahanati hii. Wewe utakuwa haumo. Yakitokea malalamiko sasa hivi kwamba ulishachangisha pesa kinyume cha sheria, mimi kazi yangu ni kumwambia huyu, tumeshafanya hivyo vijiji vingi. Leo hiki ni kijiji cha 40, mimi nimeshafunga watu. Yaani ninavyoongea hivi, Bwana Takakuru anajua, Rashidi yule mkubwa wako, tumeshafunga mpaka na wana CCM wenzetu. Tunahitaji viongozi wenye discipline, tunahitaji viongozi waaminifu, tunahitaji kiongozi anayewaheshimu watu.